Sawa, tuzungumzie sasa kuhusiana na mchezo wenyewe kwa sababu msimu uliopita Mapinduzi mlitolewa mapema. Hilo jambo liliwaumiza wanayanga wengi sana, lakini juzi nilikusikia kwenye Yanga TV unazungumza na Alwatan Abdulaziz ukasema kwamba kocha Gamondi kiacha
Mapema sana. Na ndio maana amekuja. Siona mara nyingi inakujaga na kocha msaidizi chuma kile pale. Na kinafoka. Umeelewa?
Na akapanga koni mwenyewe leo.
Kinafoka. Kapanga kodi mwenyewe. Hizo ni hasira za kuchukua ubingwa. Ameuliza, mnasemaga bingwa akichukua hapa sio akirudi kule afanye vizuri. Nataka nichukue ile kombe nione bingwa anafeli vipi. Wamekuja na hasira. Mjiona picha ya Max yenyewe kwenye boti.
Nimeona alafu ukasema kwamba ameshafika na ana hamu nao.
Kaamka asubuhi Max alitaka kuogelea mpaka Zanzibar. Unaona anachelewa. Boti saa 6 Max akaenda bandarini akataka kuogelea. Akamwambia Max ni mbali.
Tulia.
Tulia. Max aliposikia tu wale watu wapo huku, akataka kuogelea wawai. Akaambiwa tulia Max, tunaona na boti. Alitaka kupiga mbizi asubuhi pale aje mpaka Zanzibar. Akaambiwa tulia Max, tunakutana nao usiwe na haraka.
Do.
Kwa hiyo watu unavyoona wamekuja hapa, watu wana hasira kweli kweli hapa. Watu wana hasira na ile kombe. Vibaya mno. Tumepewa zaidi milioni 100. Milioni 100 mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza. Bingwa.
Bingwa, si ndio? Tutawagaa wote hao. Tutawapa hela zao hao.
Kwa hiyo raha za Skudu pia zitakuwepo.
Yule pale yule Makudu Bela.
Skudu Bela.
Alafu Skudu ndio kitu ambacho Wazanzibari wanakipenda.
Yale mambo.
Nimefika hapa wanaona sisi tunapenda kweli, tulikuwa tunamuona kwa mbali Skudu. Kwa hiyo Skudu kesho ana kazi maalum kubwa mbili. Kwanza timu ipate ushindi, lakini pia kuwapa burudani Wazanzibari. Yaani lazima atoe ladha. Na nimemwambia kaka, kesho lazima utoe burudani. Watu waweze kuwa viingilio wakaangalia mechi ambayo haieleweki. Lazima utoe burudani. Na kesho anakuja kutugia burudani Skudu Makudubela.
Kwa hiyo mipango yenu ikoje sasa kama timu?
Mpango wa kwanza ni kumkanda. Mwambieni Jamhuri, Jamhuri ya wananchi shafika hapa. Tunataka tuchukue point kesho. Yaani hakuna excuse. Na mchezaji mpya tukimtambulisha atakaa kwenye benchi anasikilizia. Jamhuri akijifaa kutikisika na muinua.
Anaingia.
Uzuri wa Mapinduzi huko hata Pacome naye ametumia message. Bwana, nimekuja mpaka Ivory Coast naona kwamba nafasi yangu nimeshindwa kupata.
Anasemaje?
Nije? Katuambia Pacome, nije? Atukaambia ina shida, tutafanya arrangement za ticket naye aje hapa. Hatuta yani Jamhuri watachagua wao tuongeze booster ipi kwa vipi. Wakitikisika tu kidogo tunamuinua yule mgeni mwenyeji. Bwana, tushakutambulisha kawashughulikia.
Kwa mnataka kuwapangia Jamhuri full mkoko.
Hilo sio jambo la kuwadanganya wala sio kificho. Jamhuri kesho mnakutana na timu kweli jamani. Hawa under 20 waliokuja nao ni baadhi tu ambao wamekuja kujaza ubora kwenye timu yetu. Ila squad ya kesho ni squad ambayo nyie mnaionaga Azam TV ikicheza dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Medeama. Kesho mnayo hapa.
Do.
Wala sio jambo la hatumtishi mtu, ni wachezaji wetu. Sio kama anaongea kuwatisha Jamhuri. Jamhuri wanatoka wapi? Hatuwatishi sisi. Hawa kina Max kesho hapo. Sio jambo la kutishana. Max yupo kesho.
Na atachomekea kama kawaida.
Faridi yupo, Tumekea. Kesho tunalala, tunapata burudani hapa.
Ali, ni kweli ulivyotua Zanzibar unaona kama imepoza poza hivi?
Maana wanasema Zanzibar nimepoa
Zanzibar.
Maana sema Zanzibar imepoza, kuna watu hawapo wanakuja kesho.
mpaka watakapofika wao.
Ndugu zangu, hii kauli inaendelea kuirudia mara kwa mara, narudia mara kwa mara. Zanzibar kumekuwa na uzinduzi hapa wa kihistoria wa uwanja wa Amani. Kumepigwa mechi hapa ya kirafiki kubwa kati ya Kilimanjaro Stars na Zanzibar Heroes. Si ndio bwana? Uwanja umejaa, watu wameenjoy. Umeelewa bwana? Watu tu wenye tabia za ubinafsi. Mimi niwaambieni hii kodi hamjai kunielewa. Watu wenye tabia za ubinafsi huwa wanapenda kujimilikisha vitu. Yaani mpaka uzinduzi wa uwanja mtu anasema haujafana vizuri mpaka mimi nije. Ubinafsi. Unajua hichi kitabia, nyie subiri, ni swala la muda tu. Niwaambie ubinafsi upo kama unavyoona ngozi hivi. Tena nayo kuna siku tutagundua huyu mchongo wake si. Wewe subiri tu. Ni swala la muda tu. Swala la muda. Sisi tumeikuta Zanzibar imechangamka, Wazanzibar wamefurahi na sisi tumetua hapa, tumeanza mazoezi, kesho raha inaendelea Amani.
Alafu hajazungumza siku nyingi, wanasema kwamba eti leo hii kweli wananchi nyewe ni wa kwenda kuwatetea wachezaji wa Simba. Wao wanasema watu wanajizungumzia sana wao.
Sio wananchi, sio wananchi. Usijumlishe, ni mimi mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika. Nilikuwa natoa shule kwa wasemaji wote. Kuanzia wasemaji wa Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Ivory Coast, wote kama mwenyekiti wao nilikuwa nawapa elimu. Sasa elimu yangu ilikuwa kama dongo jiwe umelitupa gizani. Ukisikia yale ujue tayari anayehusika umeshampata. Na ndio maana tulilitupa, umesikia kelele, wamepiga kelele. Kwa hiyo sisi tunaamini bango likichanwa ujumbe umefanyaje?
Fika.
Simple and clear. Yaani ukibandika bango alafu likachanwa, tafsiri yake ni kwamba ujumbe Umesomwa. Basi ndio ilikuwa raha. Kwa hiyo mwenyekiti amefanya jukumu langu na utaona kama itajirudia. Au utaona na kuhakikishia hamna timu tena baada ya mwenyekiti kuzungumza, utamwona msemaji anakuja kuponda wachezaji public.
Ajirudie.
Utaona hilo tena.
Sawa, alizungumza na mashabiki wa Yanga Sports Club ambao wako hapa na wengine wanatarajia kuja Zanzibar kwa ajili ya kushuhudia mechi zenu.
Jamani, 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 tuwaini Zanzibar. Kesho kuna tukio la kihistoria. Kesho tunakwenda kumtambulisha mchezaji wetu mpya hapa, lakini tunataka tuufunge mwaka kwa furaha Amaan Complex. Kwa hiyo mje kwa wingi, tuje tupate burudani inshallah. Haya, asante asante sana.
Asante sana na kila la heri.